Watu wamesafiri, haujasafiri, jipe moyo. Wamefanikiwa, haujafanikiwa, jipe moyo. Ukifanikiwa dunia itajua. Ukifanikiwa watu hawatakaa kwenye viti, watanyanyua viti wataweka juu. Sikia nikwambie, kila aliyesubiri kitu kilichochelewa, baada ya hicho kitu kutokea, dunia ilishangaa. Penina alikuwa anazaa watoto wengi. Rama karabashiki. Barikiwa mama, Mungu akubariki sana. Haleluya. Penina alikuwa na watoto wengi, sema watoto wengi. Sema wengi. Lakini Ana alikuwa hana mtoto. Kila siku ilikuwa ni kejeli, kila siku ilikuwa ni malalamiko. Lakini Ana alijua mahali pa kulilia. Mwangalie jirani yako, mwambie unajua mahali pa kulilia? Unajua mahali pa kutolea maumivu yako? Mwambie unajua mahali pa kuyatolea maumivu yako. Usikosee address, usikosee address. Mahala pa kutolea maumivu ni mahala pamoja tu, katika madhabahu ya damu ya mwana kondoo, katika madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Kama umeona umeumizwa, umekataliwa na watu, njoo nimekutengenezea mazingira mazuri. Huwa tunapafagia mahali hapa, tunapiga deki. Njoo ulale, unaruhusiwa. Njoo ulale hapo ugaregare, ulie, ulie, ulie. Ukimaliza sema Bwana, machozi yangu umeyapokea, na baadaye uondoke. Ipo siku machozi yako Bwana atayajibu. Ipo siku Bwana atajibu machozi yako. Haleluya. Ana alijua mahali pa kutolea maumivu. Wakati anatukanwa eti unajaza choo, hakuna maumivu makali kama mtu ambaye hazai. Huyo mtu ambaye hazai huwa wakati mwingine anajiona kama si mwanamke, anajiona kana kwamba yeye ni mwanamke feki. Sikia nikwambie, yale maumivu alikuwa akiyapeleka kwa Bwana. Anamwambia Mungu, maumivu yangu unayajua. Lakini siku moja ilikuwa inaitwa time kairos. Time kairos. Time kairos is the time of God. The time of God. Hallelujah. Ni muda wa Mungu ulipotimia. Alimzaa mtoto huyu. Alizaa wawili, watatu, wanne, watano. Alizaa yupi? Moja. Lakini nani asiyemjua Samueli? Nani asiyemjua Samueli? Nani asiyemjua Nabii Samueli? Hata angalia vizazi na vizazi watamjua Nabii Samueli. Na wewe kale kamoja utakachokazaa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Biashara yako moja utakaoizaa baada ya kuteseka sana, wewe ni zaidi ya Mo.
Hallelujah.
Wewe ni zaidi ya Mo. Usikate tamaa mwanamke. Usikate tamaa hata kama ulianza umefeli, umeanza umefeli, usikate tamaa. Nafasi yako imerejeshwa leo. Nafasi yako imerejeshwa leo. Haleluya. Tumalizie, tuombe. Bwana asifiwe sana. Tumalizie na kuomba. Yesu Kristo yeye ndiye anayeweza kurudisha nafasi iliyopotea.